Napenda kupewa pongezi kwa kuteuliwa kwenu kama walivyowapongeza wenzangu wengine kwamba hongereni kwa kuteuliwa kwenu na kushiriki mafunzo haya muhimu ambapo mtapata maarifa, stadi na umahiri utakaowezesha kusimamia shule zetu kwa ufanisi mkubwa. Pia niwapongeze kwa dhati sana kwa kuchaguliwa kushiriki mafunzo haya ambayo itawezeshwa kuwa na viongozi bora na wenye ufanisi katika kusimamia elimu yetu, na tuzingatie vyema mafunzo haya ili tuweze kutumia ujuzi huu kwa manufaa ya wanafunzi wetu na jamii yetu kwa ujumla. Hivyo basi, fursa hii itumike kuonesha tija ya mafunzo kwa kuhakikisha mnazingatia mada zote zinazowezeshwa kwa umakini na kuuliza maswali pale mtakapohitaji ufafanuzi zaidi. Shule ni mwalimu mkuu, shule ni mkuu wa shule, shule ni afisa elimu kata, shule ni afisa elimu wa wilaya, shule ni afisa elimu wa mkoa. Unapozungumzia mafanikio ya shule A, B, C, D, tunaanza kumwangalia kiongozi wa hiyo shule. Nitumie pia fursa hii kuipongeza sana management ya ADEM kwa kutekeleza wajibu wa kuendesha mafunzo haya. Mafunzo mnayoendesha yaendelee kuzifanya taasisi zetu za elimu kuwa na tija kwa kuzalisha viongozi mahiri wanaoweza kuongoza na kusimamia shughuli za ufundishaji na ujifunzaji kwa kiwango kinachotakiwa. Uongozi, usimamizi na uendeshaji wa elimu una mchango mkubwa katika maendeleo ya shule kwa ujumla. Uongozi wa shule unasaidia kuimarisha usimamizi wa ufundishaji na ujifunzaji, rasilimali za shule, miradi na kuboresha udhibiti ubora wa shule. Twende katika mabadiliko ya pamoja. Mtaala ulioboreshwa umeletwa kwetu, tuanze kuupitia. Kwanza tupate ule mtaala wenyewe, tuusome, tuujue unataka nini. Lakini pamoja na hayo, sheria ya elimu nayo imeletwa ili ipitiwe upya kuangalia maboresho yanayoendana na sera na mtaala ulioboreshwa kadri inavyohitajika kulingana na mahitaji yake. Sisi tuwe wa kwanza kujua, ili wakituuliza wadau, wazazi, jamii, walimu wenzangu, tuwe na majibu. Ni muhimu pia kuhakikisha kwamba viongozi hawa wanakuwa na uwezo wa kuhamasisha na kuongoza wafanyakazi wa shule kuelekea kwenye malengo ya pamoja ya kuboresha elimu. Tunatakiwa kuwa na walimu wakuu waadilifu na walio mahiri mahiri kweli kweli kwenye eneo lake la uongozi. Kwa mantiki hiyo, swala la uongozi, usimamizi na uendeshaji madhubuti wa sekta ya elimu limepewa kipaumbele sana ili kuleta tija na ufanisi katika utoaji wa elimu kama ilivyotamkwa katika sera ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la mwaka 2023, ule ukurasa wa 63 na ukurasa wa 64. Someni hiyo sera, someni sera ya elimu, someni huo mtaala ulioboreshwa, ili unapoenda kusisitiza mahali basi unakuwa unaelewa unachozungumzia. Mafunzo haya ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa BOOST kupitia afua namba 8 ambayo inalenga kuimarisha utawala bora katika elimu ya ngazi ya serikali za mitaa.
Katika mkoa wa Mwanza tuna washiriki 906 na tunatarajia kukamilisha mikoa yote 26. Awamu hii na mikoa 13 na awamu iliyopita tulikuwa na mikoa 13. Kwa hiyo katika awamu hii matarajio walimu wakuu 8851. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo yanayotolewa yanahusu kuwajengea uwezo walimu wakuu kuhusu uongozi na usimamizi wa shule pamoja na utawala bora wa elimu katika mamlaka za serikali za mitaa. Kwa hiyo kuna uongozi na utawala bora. Hivi vimechukuliwa kama vigezo vya msingi katika kuboresha elimu nchini. Unaweza ukawa na walimu wazuri, wanafunzi wazuri, wazazi wazuri, lakini kama hakuna uongozi bora, hakuna utawala bora, basi hata matokeo hayawezi kuwa mazuri.